Unajua alipokaa chini alikuja nane. Sasa unapokaa chini unakuja nane wakati umekuja kwenye mkutano wa Waislamu, umepewa kiti, umeona?
Na unauliza ugonjwa hata kama ni wewe sasa ni swali gani? Unajua kufa ugonjwa.
Ni haki yangu nauliza swali, alikufa kwa ugonjwa gani?
Uliza swali yenye
Malaria, typhoid ama corona? Mimi niko na haki ya kuuliza chochote. Wewe umekaa hapo unauliza unachotaka. Mbona mimi sikatai swali yako? Mimi nikiuliza unakataa.
Yesu aliuawa.
Na nani? Taki.
Mwalimu wangu, naomba unijibu.
Una kidogo kidogo tu. Unajua alipokaa tu kwanza nikasema huyu amekuja nani? Kwa sababu amekuja na hasira. Ukuje kwenye mkutano wetu na hasira wakati sisi tumekupea kiti, tunakupea Waislamu tumewambia simameni. Tunakudhamini wewe, tunakuleta kama ndugu, lakini wewe unataka kukuja.
Wewe nani amesema nachukia Uislamu?
Ah, sijasema mambo.
Mimi napenda Waislamu, lakini kitoa hoja yangu imaanishi nawachukia.
Mimi sija sasa wewe Yesu, nani alimuua Yesu?
Wewe ndio unajua, wewe ndio huwezi nipeleka vile nataka kuuliza. Hapana nielewa.
Nani alimuua?
Hapana nielewanga vile nauliza.
Nani alimuua Yesu?
Eh?
Nani alimuua Yesu?
Si aliuawa juu ya na si ya binadamu.
Na nani? Kwa nini?
Eh?
Kwa nini auawe?
Ati kwa nini auawe?
Eh.
Yesu, hiyo iliandikwa, ni maandiko yanatimia.
Sasa ndio nataka sababu, huwezi kuja tu kwa uawe bure.
Si ndio?
Kwa nini Yesu auawe?
Kuondolewa dhambi zetu.
Aliyomuua ni binadamu.
Si ndio?
Kwa hivyo binadamu akimuua mtu dhambi ya wengine inaondoka.
Na sasa hiyo ni ile maneno ya Mungu yatimie. Angeuawa na si angeuawa tu vya binadamu wewe.
Hebu nikuulize, hao waliomuua Yesu wanaenda katika ufalme wa mbinguni?
Yeah. Nani?
Waliomuua Yesu.
Wakitubu si wataenda?
Nauliza, waliomuua Yesu wataenda katika ufalme wa mbinguni?
Wataenda.
Kwa nini?
Wakitubu.
Katika amri ya Mungu 10 inasema usifanyeje?
Usiue.
Wale walimuua nani?
Sio na mimi nikuulize. Wewe unataka kusema wewe ukiua saa hii, unajua utaenda jahannam kabisa, hata ombe Mungu msamaha hawezi kusamehe. Hivyo ndio naamini.
Hebu ngoja, kuna kitu kinaitwa tauba nasuha.
Sasa
Wale walimuua Yesu walitubu?
wewe mimi sijui wewe unajua, si ndio? Mimi nina imani walitubu.
Andiko inasema walitubu.
Eh?
Wewe una imani wametubu?
Eh.
Nipe andiko wametubu.
Wakina nani?
Waliomuua Yesu.
Kama sikiza, kama Yuda, eh?
Sio kama andiko.
Bila alipewa hizo pesa akasaliti Yesu. Ilifika pahali Yuda akasononeka moyoni mwake, akaona amefanya kitu mbaya sana, akachukua hizo pesa akarudisha. Ukasikia? Akarudisha hizo pesa. Hizo pesa zilinunuliwa shamba ya kwa
Hiyo ni uongo.
Yesu alijinyonga.
Kwa sababu ina andiko moja inasema Yuda alijinyonga, nyingine inasema alijirusha kutoka juu akaanguka chini akapasua matumbo.
Naomba nichangie.
Andiko unachangia, hatujaitisha mchango. Mpe wa mwisho.
Naomba nichangie.
Wewe si muongee, mimi nataka kila mmoja aongee, peana mwisho.
Wacha huyu.
Usidandie za watu. Wewe si nilikupea muda dakika 20 mpaka watu wakalalamika wakasema nipeane maiki huku. Tena unakimbilia nini? Tulia, kwa mpole. Habari yako?
Niko salama.
Wanakuita nani?
Jina sijabadilisha.
Mimi sijawahi kusikia jina lako.
Titus. Sawa, nimekuwa tu na wewe hapa juzi.
Titus. Hiyo jina mbaya, usiwahi kuitwa hivyo tena.
Mimi naitwa hivyo na hilo ndilo jina langu.
Hebu sema tight.
Wewe wacha maneno mingi. Twende kwa point tafadhali.
Hiyo ni matusi. Utaitwaje tight na badilisha hiyo jina kwanza.
Kuna jambo umeongea hapa kwanza nikasikia imeniudhi kabisa.
Ah, kitu gani?
Wakati ulikuwa unaokota pesa, kwanza before nisiende kwa topic, kuna jambo nimesikia umeongea likaniudhi kabisa. Ukasema Wayahudi wamekasirikiwa na Mungu. Ni kweli?
Eh.
3:1 Warumi.
Ah, twende kwenye Warumi 3:1.
Wayahudi wamekasirikiwa Wayahudi. 3:1 Warumi.
Majina zingine hata kwa msikiti huwezi sema. Mpaka uende kwa choo huko useme huko urudi.
Ndio hii, ni hii.
Titus.
Ati mbele. Mbona nifundisha mimi Biblia? Lakini ikiwa kweli ya Mungu, najua Warumi iko mbele huko.
Ehe.
Lakini ikiwa kweli ya Mungu imezidi.
Nimefanyaje? Eh.
Oh, moja sio saba. Amesema moja. Basi Myahudi ana ziada gani?
Ndio.
Myahudi ana ziada gani?
Eh. Ndio.
Na kudhaliwa kufaa nini?
Ndio.
Kufaa sana kwa kila njia.
Safi.
Kwanza kwa kuwa wamekadhibiwa mausia ya Mungu ni nini basi?
Aha.
Nataka nikuulize swali moja. Kama Mungu amekasirikia Wayahudi, kwa nini aliwakabidhia neno? Sababu neno linafaa kutoka kwa Wayahudi ili tukaweze kuokolewa.
Neno gani walikabidhiwa?
Neno la Mungu imesema amekabidhiwa.
Rudia andiko, haijasema hivyo, umesema uongo.
Kukabidhiwa ni kufanya nini?
Rudia.
Unaandika na wino mate wakati wino upo.
Basi Myahudi ana ziada gani na kutahiriwa kufaa nini?
Aha. Ndio.
Kufaa sana kwa kila njia.
Ndio.
Kwanza kwa kuwa wamekabidhiwa mausia ya Mungu.
Mpe.
Mausia
Unajua maana ya mausia ni nini?
Najua. Wacha ni unajua kitu ya kwanza, twende pole pole mwalimu.
Wewe leo utaitwa Yusuf, wacha kuitwa Titus. Mausia maana yake nini? Unafanya muraja hapa?
Si Biblia ni yenu.
Ah, sio yetu, ni ya Kristo.
Wacha nisome. Sikiza, wacha nisome Biblia. Mimi najua kwanza Biblia imepinduliwa na maneno ambayo yako pale. Najua kushika yale ya kweli, yale ya uongo ambayo yalipinduliwa na mwanadamu na acha.
Asante. Bila.
Basi kuna faida gani kwa Myahudi? Hayo kuna thamani gani katika tohara?
Aha.
Kuna faida kubwa kwa kila namna.
Ndio.
Kwanza kabisa, Wayahudi wamekabidhiwa lile neno halisi ya Mungu.
Aha.
Kweli.
Aha.
Sasa nataka uniambie, Myahudi kama amekasirikiwa na Mungu, imekuwaje Mungu wa mbinguni amewakasirikia Wayahudi?
Ah. Ah. Ah.
Na naona katika kitabu cha Yohana, Yesu wakati alikutana na mwanamke Msamaria, anamwambia nyinyi mnaabudu msichokijua, na Yesu anamwambia tunaabudu tukijuacho, sababu wokovu watoka kwa Wayahudi.
Aha. Ah. Ndio. Haya, kwa nini wakasirikiwe? Unapiga kelele sana.
Ni swali nimeuliza, si kelele, tafadhali.
7:12. Haya, ndio majibu, ndio majibu. 7:12. Maswali mengine yanakaa kelele.
7:12 gani mwalimu?
Yoshua.
Ah, Yoshua.
Ama sio hiyo?
Haya, ndio hiyo.
7:12 Yoshua. Ndio hiyo, kwa sababu hiyo ndio Mungu akawapiga bonge la laana.
Wa Mungu.
Tena waliofanya alaaniwe, waliofanya Wayahudi walaaniwe watu wawili, Daudi na Yesu. Allah anasema lu'ina alladhina kafaru min bani Israila ala lisani Dauda wa Isa ibn Maryam.
Maria.
Hawa watu wawili Yesu namng'ang'ania ndo aliwalaani. Aliomba dua walaaniwe wote wawili, Yesu na Daudi wakaomba dua walaaniwe.
Wacha asome tusikie.
Haya sana.
Sina somo hapo, twende.
7:12 kitabu cha Yoshua inasema, ndiposa wana wa Israeli hawawezi kusimama mbele ya adui wao, wakaomba visogo adui zao, kwa sababu
Ndio wakafanyeje? Kwa nini? Kwa sababu hao Mayahudi wamefanyeje?
hao Wayahudi wamelaaniwa
Kula hiyo
Nimekula, lakini let me tell you something. Wewe utabaki ukichekesha wenzako, lakini neno linabaki kuwa ya Wayahudi. Na najua kwanza walifungiwa ili sisi watu wa mataifa ambaye ni mimi na wewe unajiita Muislamu tuweze kupata neno la kweli, lakini sababu wewe umeweza kukataa ile neno la kweli ukaingia kwako.
kweli. Alete swali lingine. Lete swali sasa.
Sasa swali yangu ingine ni hii, ukasema Yesu hakukufa msalabani.
Swali yako. Ndio.
Mimi kulingana na maandiko na venye nimeweza kusoma na uwezi nitoa pale hata usome andiko gani, najua kwamba Warumi waliweza kumuua Yesu na wakamsulubisha, na Yesu wakati alikufa aliweza kufufuka siku ya tatu na akaweza kupaa mbinguni, na tunamngojea ili aweze kukuja ili aweze kuchukua kanisa.
Ndio. Aha. Ndio. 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 Hallelujah. Aha.
Hilo ndilo swali lile ingine nilikuwa nakuuliza. Unasemaje Yesu hakukufa? Na mimi najua alikufa na akasulubiwa na akaweza kupaa mbinguni.
Haya, mpe.
Swali ya tatu, ngoja, nataka unijibu zote, sitaki kushika hii mic tena.
Haya. Maji.
Sasa si tumeelewa maandiko inajua venye nimekuambia inaongea kuhusu Yesu alikufa na akasulubiwa.
Aha.
Hiyo utanijibu.
Aha.
Swali ya tatu, imekuwaje wewe unakubali Yesu alizaliwa na Maria Bikira na hii ukaweza kutusomea andiko iko katika Zekaria, ukatuambia jina ni moja ambalo ataweza kuitwa na ulimwengu mzima. Wewe unamuita mtume ama venye unamuita, na mimi namuita Yesu ambaye anajua alitumwa na Mungu. Imekuwaje wewe ukuwe na jina lako na mimi nikuwe na jina langu? Yes.
Inakuwaje wewe ukuwe na jina lako na mimi nikuwe na jina lako? Kwa sababu wewe wazazi wako tofauti na mimi. Mimi wamenipa jina langu Muhammad, wakakuita Titus. Nafikiri hiyo ni kitu logic. Jambo la pili, mimi sijasema kwamba Yesu alisema watu watumie jina moja, la, nimesema Mungu ndo alisema tangu zamani.
Na imekuwaje umuite Muhammad?
Watu wote, nchi yote itakuwa inamuita Mungu kwa jina moja. Mungu amesema katika Zakaria.
kwa lugha moja.
Kwa hivyo.